Diamond na Zuchu wakiendeleza pia mtindo wao pia wa kurudisha kwa jamii. Diamond kuna ile issue ya Mkapa ile nini na magari zile
Foundation nini watu wamechangia pale. Safi kabisa.
ambayo mimi pia nilienda nilishuhudia kaka.
Safi ile.
Gharama ni matibabu, lakini Diamond kwa nguvu yake akasema mimi nitafanya charity na nitakuwa balozi kwa ajili ya kusaidia watoto wenye sickle cell, which is very good.
Yote haya kwenye Hot Pills aje, kama unakumbuka tushaongea sana. Nadhani inakuwa ni mwarobaini bana.
Watu wafanye, yes.
Hot Pills yani ifike time tu watu waipigie makofi unajua. Huu ni mwarobaini wa vitu vingi sana.
Exactly kabisa.
Tumeongea, tulikuwa tunapata wivu kuona wenzetu watu kama wakina David wakina nini wana ma foundation kila mwisho wa mwaka wanaweka kwamba tulidonate kiasi fulani, hii itaenda kwa wajane, hii itaenda kwa watu wenye mahitaji gani, iko inatuuma sisi.
Yeah.
Siku moja tuko hapo ushauri. Naona sasa hivi mzee wangu vitu vinaanza kufunguka.
Wanasikiza.
Heshima pia kwa Kiba na Samatta kwa muendelezo, consistency. Unajua kuna vitu waga vinaanzaga, unaona kabisa kilianzishwa kwa vibe tu.
Baada ya muda havitokei tena.
Hakitokei tena.
Kwenye consistency hapo sahihi kabisa. Yeah, for sure.
Wamedumu na hii kitu yao. Na hainaga kelele nyingi. Unaona kabisa hili jambo halijakaa kujibrandi. Unajua haja kuna watu wanafanya imitikasi. Sijui haja ni bwana tuongee tuambie tu ukweli.
Nani huyo?
Unaona kabisa hii kitu yeye mwenyewe pia ina of course ni swala la charity, ni kitu kizuri anakifanya, lakini unaona kabisa promotion yake imekaa zaidi kama kaachia labda project au nini, alafu ndo anapeleka misumari kama hii ili aombe kama huruma kwa jamii.
Yani hiyo inatumika kama njia ya kufanya promotion kwenye jambo ambalo wao wanataka kutarget.
Yes, mzee wangu, yes.
Sasa unajua wale jamaa wamejawa na imani sana wale.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Kwa hiyo mimi wale nikiwasikia wanafanya charity.
Yeah.
Bro, yani Kiba hata bila kamera, hata usipompelekea kamera anafanya.
Definitely anafanya. Tena Samatta ndo kabisa. Samatta uliona ile interview ya ni msanii H Baba anazungumza live kabisa kwamba Samatta alinipa gharama ya matibabu na akasema nisiseme kokote. Leo nimeiongea hapa na jinsi kabisa nimemkosea. Alinipa mzigo akaniambia, mzee usije ukaongea kokote. Kama ni hivyo manake anafanya mengi basi chini ya carpet.
Yeah, for sure.
Kamera sio kipaumbele chake. Na hayupo tena timu ya taifa, akatangaza kustaafu.
Yeah, kwamba sasa imetosha.
Tunaheshimu pia kwake.
Anaungana na Ronaldo sasa.
Kweli. Tunaheshimu pia.
For sure.
Kaupiga mwingi, kalitumikia taifa. Bwana Upopwe.
Yo.
Nilikuwa napita pita mitandaoni huko. Kuna kibao sasa hivi kina hit sana. Watu wamechekecha, watu wamechukua akili mnemba, wamemchukua Kiba huyu hapa, watu wamemchukua Simba huyu hapa, na kibao kinafanya vizuri kweli huko anga za TikTok. Challenge za kutosha. Nikasema hii tafsiri yake nini? Watu wanaitaka sana hiyo, unajua. Wanaitamani sana hiyo.
Kwenye AI mle. Kwenye AI mle, Diamond amefunikwa mle.
Yeah. Kwenye?
Kwenye wimbo wa Akili Mnemba, kolabo la Alikiba na Diamond. Mle Diamond mle kapigwa.
Yaani Alikiba hata akija AI utoki.
Hautoki. Sasa sijui bwana Kodak, sijui uhalisia. Ionekane bwana. Sasa hao bwana wameshikiwa bunduki, kila mtu yuko studio.
Fanyeni jambo.
Alikiba weka vocal, Diamond weka vocal. Unavyojua Mtandale kukubali kushindwa hatokubali.
Akubali, akuachi.
Na Alikiba pia hatokuacha.
Wewe unaona nini hapo?
Manake ndotoni, manake ile AI ni kama ndotoni sasa pale.
Hakika, yeah.
Tumesikiliza battle la ndotoni.
Yes.
Alikiba kaondoka na kombe kwenye uhalisia.
Yeah. Itakuwaje?
Itakuwaje?
Hadithi remix pale.
Hata isipokuwa Hadithi remix.
Kila tupate ngoma jipya.
Tupate ngoma nyingine tofauti kabisa. Kitakachotokea.
Yeah.
Kwanza wimbo utakuwa mkali sana.
Sana.
Alafu wimbo huo unaweza ukafanya vizuri ama usifanye vizuri.
Ndio.
Licha ya ukali wake.
Ndio. Kama tulivyozoea ngoma za vichwa ambazo tunazozitamani zikitokaga.
Wagazi. Kwa sababu gani unajua?
Disappointment. Yeah.
Wimbo utauawa kwa maneno.
Ndio. Yeah.
Yataibuka maneno mengi sana.
Sana, sana.
Yaani hata wimbo wenyewe hatutausikiliza tena. Kwa hiyo mimi kolabo ya Alikiba na Diamond for time being ikitokea, sidhani kama tutaenjoy.
Yeah. Maneno yatakuwa mengi kuliko mziki wenyewe.
Yani maneno yatakuwa mengi kuliko mziki, lakini vile vile kibiashara Diamond haimsaidii chochote.
Mi haja bado siitaki hii collab. Sio siri. Mi siungani na wengi ambao wanaitaka, wanaiwish.
Mimi niliwahi kuizungumza pia, hata mimi sioni faida ya sasa hivi eti collab ya Alikiba na Diamond.
Sitaki bado.
Haina maana yote.
Haina maana.
Kibiashara unajua kwa nini unasema hivi? Kwa sababu hawa wasanii wawili hawa wapo kwenye level tofauti kabisa sasa hivi Kodak.
True say.
Amini ninachokwambia kaka.
True say. Definitely, brother. Yeah.
Unajua ukweli ulio wazi. Akili ya Diamond kwenye biashara ya muziki ni nje.
Kweli.
Alikiba bado yupo ndani. Yaani Alikiba ni kama vile amelikatia tamaa soko la kimataifa. Kwa mwenendo wa ngoma zake, mfululizo wa ngoma zake, lifestyle yake anayoishi haifanani na msanii ambao unamwona ana kiu ya kutaka kwenda nje na mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo ni kolabo ambayo itauza zaidi pengine ndani nyumbani. Which is mimi nilisemaga kitu kimoja, nyimbo ambazo sasa hivi zitafanya vizuri zaidi ndani kwetu sisi wa Tanzania hazina mantiki sana kwa sababu tunadaiwa na soko la nje. Kwa hiyo kama jitihada zikiwa nje sana, hiyo inge make sense. So ingekuwa Diamond anauza nje sana, Alikiba naye anauza nje sana, hata kama ingetengenezwa hiyo link, like tunge pop up huko mataifa ya nje, ninge bless, ningesema hebu ibarikini hiyo ili interview zenu Alikiba na Diamond zisifanyikie tena Tanzania, ziende kufanyikia TMZ ama sehemu nyingine
Kwa hiyo haja kwa tafsiri ni kwamba demand ya Alikiba kwenye soko la kimataifa ni ndogo sana.
sana, yani ipo chini, na hiyo sio tu mimi naongea, hata yeye mwenyewe anajua hiyo.
Na ndio uhalisia.
Ndo uhalisia, ndo uhalisia.
Ukiangalia tu hivi unaona. Yeah.
Kwa sababu unaona mfano kwa miaka 5 nyuma Kodax, wimbo wa Alikiba ambao nikikuuliza wewe aliutoa kwa target ya international, unaweza usinipe.
Kweli.
Kwa sababu sio lazima aongee.
Hamna.
Muziki unavyofanyika si una express.
Unaonyesha. Yeah.
Ngoma ambayo at least imekuja tena kumrudisha kwenye ramani ya kimataifa kidogo umeenda ni Finale ambayo idea na wazo pengine imetoka kwa Bien. Kwa yeye amekuwa featured mle ndani.
Yeah, of course na Bien pia bado ana hiyo. Bien sasa hivi mbio zake nyingi ni kimataifa. Tunamuona ma interview anayofanya, tunamuona ma show, tunaona promotion zake, na yeye pia ana aim sana kimataifa.
Exactly.
That's why automatic tu huu mkwaju nao pia umekuwa ukiweka push. Sasa haja napata swali hapo, najua kwamba Alikiba demand yake kwenye soko la kimataifa bado ni ndogo tukikompea na Diamond na vitu kama hivyo. Tunaona jinsi ambavyo anafanya mbio za kulikimbilia hilo soko la kimataifa. Tafsiri yake hii nini? Kwamba mtu anakuwa ameridhika na hatua ambazo amepiga, au anakuwa bwana, mimi kwa wakati nilofika mimi kuja ni relax tu hapa nilipo pananitosha. Tafsiri yake nini?
Okay, tafsiri yake, swali lako zuri. Tafsiri yake mimi kwa uchambuzi, mtazamo niliokuwa nao, Alikiba pengine kuna vitu amevishindwa.
Ndio. Okay.
Na hiyo kibinadamu sometimes inatokea kabisa.
Ipo. Kutema bongo ipo.
Kwa sababu gani? Hiyo ipo. Kurudisha nani upanga nyuma?
Ipo.
Hainaruhusiwa. Kwa sababu gani Kodax?
Yeah.
Kama msanii wa kimataifa wa kututoa kimasomaso kwenye hili taifa, wa kwanza kwenye muziki wa Bongo Flava, angekuwa serious basi Alikiba ndo alikuwa yuko pale.
Sahihi. Na project ya kina R. Kelly yale alishaenda na 10 na 9 na 10 hiyo.
Tunazungumzia mwaka gani huo? 2000 na 8, 2009, 2010 Kodax.
Yeah.
Tunazungumzia collab ambayo R. Kelly ama ile 18 project imempa Alikiba afungue verse bro.
Ogopa kufungua kaka.
Nachoka mimi. Project 2008, 9, 10 inawakutanisha mastaa wa Afrika.
Ndio.
Ndani unamsikia wa Kongo yule Fally Ipupa.
Fally Ipupa ndani humo. Kenya pale kulikuwa kuna nani yule mwanadada yule Amani eh?
Yule sijui ni nani yule naye watajua.
Yupo ndani mule.
Yupo. R. Kelly mwenyewe yupo.
Alivyopiga vocal tu R. Kelly kasema wewe fungua.
Alikiba kuweka tu hiyo vocal, R. Kelly akasema huyu ndo atufungulie mziki.
Ina mamlaka.
Kufungua mziki kwenye wimbo wa kimataifa ambao unabeba ujumbe mkubwa wa malaria duniani. It's not a joke, my brother.
Heshima. Heshima mzee.
Bendera ya Tanzania inapepea pale.
Heshima.
Alikiba anaenda kufanya show Canada huko wapi na watu wanajaza, watu wanaitikia kaka.
Sana.
Hiyo tunazungumzia sasa 2013 14.
Sana.
Baada ya pale Alikiba akazima.
Kweli.
Alikiba ndo msanii mwenye test ya kimataifa, akisema aimbe mziki kwa tongue yake, kwa ile slang yake anayoimba na Mungu alivyomjalia uwezo wa kuimba.
Kiingereza na kimuunya kama Mmarekani.
Yule si mjanja mjanja, yule msanii haja, yule mwanamuziki.
Yaani mimi nilikuwa sishangai siku na ikuta kolabo ya Alikiba na Chris Brown.
Yeah.
Wala sishangai bro.
Bas kabisa brother.
Na wangetoana damu.
Ah, sana.
Alikiba kwenye koo, kufungua koo.
Haja likija swala muziki wa kweli kabisa, sijui wanatuletea nani nani, sisi tunawapelekeaga Kiba yani. Yaani tuleteni yoyote mnayemjua nyie.
Sasa ona hivi vyote vilivyotokea, alafu huyu mtu akazima.
Yeah. Chua.
Akarudi kidogo kwenye Only One King album.
Kaibukaga na
Tukatoka kidogo Nigeria pale wakina nani, P Square, Sarkodie, wakina P Square na nini.
tukaona kina Sarkodie wakapita ndani mule, P Square.
Baada ya pale tukaona tena wale wakina nani, sijui wale wakina Black Diamond wale. At least anatoka toka hivi.
Yeah.
Lakini baada ya pale kaka, Alikiba nyimbo zake ni za mwambao.
Kweli.
Sasa hizi nyimbo za mwambao zinaenda wapi? Kwa hiyo unamwona anajitutumua na unaona anapambana, ni Diamond.
Sahihi.
Unamwona yupo kwenye hiyo njia.
Sahihi.
Ndo maana yangu nikasema kwamba Alikiba simuoni kwenye hilo soko. Lakini ndo alikuwa mtu wa kwanza kuleta mapinduzi ambayo leo hii tunayazungumza kwa Diamond kwenye soko la kimataifa.
Hakika, hakika ni game changer. Unajua hadi Kiba anaenda 180 unaizungumzia mzee, bado huku Diamond anaomba nafasi kwa Bob Junior. Unaambiwa simu inapigwa kwa Ali.
Na kipindi hicho Diamond mwenyewe Alikiba kaka.
Yeah. Hakika.
Hiyo time hiyo Diamond anajikomba kwa nani?
Hakika.
Kwa Bob Junior. Bob Junior ndo ana connect mchongo na kina Ali.
Bwana kuna mdogo wake Queen Darleen anaimba imba hapa.
Sijui kama umeelewa?
Msikilize.
Enzi hizo Alikiba anacheza na Queen Darleen kwa sababu Queen Darleen muda mrefu ameingia kwenye naniu.
Yeah. Hakika, hakika. Toka mangoma najua nakupenda. Hakika. Yeah.
Penda ila umeelewa sijui Codax.
Yeah.
Ndo kuna picha zile zinatokea zile, yupo Alikiba, yuko sijui nani yule na Diamond wanakula mishikaki hivi.
Way back. Kama anachungulia hivi Kiba na Diamond kama kutokea kuwepo hivi, kama kaibia picha hivi.
Kama vile alikuwa analazimishia wanakula mishikaki, pembeni kuna mishikaki mingi.
Yeah.
Enzi hizo
Enzi hizo Diamond anaomba kuonekana kidogo tu kwenye wimbo wa Tundamani. Akae tu karibu na Alikiba.
kidogo. Baadaye anaomba aweke verse kwenye Single Again, anaulizwa sasa, mimi mwanaume, hii inatakiwa mwanamke inakuwaje?
Yeah. Yeah.
Enzi hizo.
Huyu jamaa nafasi kaipambania, unajua. Unajua ikija swala upambanaji, huyu jamaa tumpe heshima yake.
Achana hiyo.
Yeah.
Unajua hata huu bifu la Diamond na Alikiba, la Diamond ndo kanani yule ndo alilitaka.
Sahihi.
Yaani Alikiba lifestyle yake ndio hiyo, masuala ya sijui mabifu bifu.
Yeah.
Sio vitu vyake.
Basi kuna jamaa mmoja alisemaga, kwa watu wa mpira nao pia watanisaidia, kwamba kibongo kwa mpira Ali Saleh Kiba, Messi, alafu mjomba Diamond, Ronaldo. Nikahoji kwa nini? Nikaambiwa Messi. Hii italeta shida hii. Messi ni natural born talented ambaye ndani yake hahitaji kelele nyingi kushine. Nikaona okay.
Hiyo mimi nitakusikiliza tu ehe.
Nikasema kwa upande wa pili inakuwa vipi? Ronaldo ana kipaji kikubwa, anaheshimika, kafanya makubwa, lakini brand yake alivyoitengeneza inahitaji vitu vingi. Nani Ronaldo ni mtu wa fashion pia, unajua. Ana makanani ya fashion. Kaitengeneza brand yake iwe ina vitu vingi ndani. Ndo Simba na ndo kweli Diamond brand yake ina vingi. Diamond anaigiza siku hizi. Diamond kwenye fashion tumeona nani alofanya juzi ya magazine gani sio ile. Sehemu yake pia ya kujidai. Kwenye muziki sehemu yake ya kujidai. Biashara ndo hivyo tunamuona. Kwa ni mtu ambaye hajachagua kuishi kama mua. Amekuwa mti, ametengeneza matawi mengi yaende sehemu mbalimbali. Ndo kitu ambacho naona huyu jamaa kinaweza kumpa ushindi sehemu nyingi. Ukimkosa huku unampata huku. Ukimkosa huku anaendelea kuestablish matawi yake na kujicement, kitu ambacho Mwenyezi Mungu amembariki. Kwa hiyo haya bwana, ikitokea siku hewala, lakini watu wameruka sana na hii AI remix kiukweli, unaona kabisa da watu wanaitamani. Ngoja tuone waonye sio wanafikiria nini, ila tusidanganyane, haitakuja kesho wala kesho kutwa.
Sio kwa kizazi hiki.
Sioni.
Sio.
Haona baadaye miaka 49 ya Bongo Flava huko.
50, miaka 50 ya Bongo Flava.
Ya Bongo Flava.
Si mchezo. Hapo sawa, lakini kwa sasa itakuwa uongo kaka.
Na haitakiwi kwa hivyo.
Itakuwa uongo.
Kama Simba na Yanga tuna enjoy watu wanavyo ushindani wa kinani. Na ndio burudani yenyewe.
Hapo, make ushindani ndo kitu ambacho simuona Simba juzi wameenda wamejisaidia kwenye poli la Yanga.
Hakika.
Mchimba dawa.
I say, nchi na mambo ya ajabu.
Kuna mambo mengi pia.
Wazee wa Yanga akasema tunatoa siku 3, kila mtu akazoe kinyesi kile. Mtu asipozoa kinyesi ndani ya siku 3, tukienda kuzoa sisi
Mpira nao na burudani yake.
tusilaumiane.
Ahmed anajua ajiteteaje hapo. Niliona anasema sasa nilivyosema watu wakachimbe dawa nilimaanisha pale kuna dawa zimefukiwa, uende wakachimbue. Mimi hawakunielewa. Nikaona
Maana kuna mwamba pale alishusha kabisa hivi nguo Na akafanya interview ajisifia, nimefurahi sana.
Hii kajaza Jangwani.
Kuna mmoja akwambia, kuna Wachina walikuwa chini wanafanya fanya sijui nini, ikabidi watoke kuona harufu kali. Jamani. Wachina wamekataa kuendelea na ujenzi mpaka pasafishwe pale.
Burudani ya mpira wa miguu aisee.
Unajua alichofanya Ahmed Ally ila comeback ile.
Haina comeback. Kuna vitu
Ya yule unajua Yanga wameshinda kombe kubwa, lakini inaonekana sasa kama kombe lenyewe lile tena limekufa.
Kweli story imekuwa ile.
Ila utani wa jadi.
Yaani haja kuna vitu vinafanyikaga hapa Bongo, sio kwenye muziki, sio kwenye mpira. Unajiuliza kwani hivi vitu mbona duniani havipo? Upo hapa hapa uko mpira ulipotoka.
Unavisikiza hapa hapa.
Mbona havipo?
Mkachimbe dawa.
Simba na Yanga. Bwana haja.
Yo.
Story nyingine hapa. Mwanadada Caesar ameweka wazi bwana. Alikuwa na tatizo la baada ya kwenda kupima. Hiyo haja mtu anakaa anakuwa anajihisi kama kuna vitu haviko sawa,